Naomba nipate ufafanuzi wenu. Ninyi mmekuwa mkiwalea na kusimamia kazi za wasanii.
Yeah.
Msanii maarufu Roma Mkatoliki ameondoka nchini Tanzania muda mrefu sana, kwa miaka mingi sasa hivi.
Ndio.
Hatupo naye hapa. Kama BASATA, watu ambao mnadili na hawa wasanii, natamani kufahamu Roma yuko nje anafanya kitu gani? Kwa sababu sisi ni watu ambao tunahudumu kwenye sanaa, tumekuwa tukisikia tu huyu bwana hatuko naye hapa. Pengine BASATA je, mna taarifa hiyo? Na inawezekana mko nayo kwa sababu ndiye walezi wa hawa wasanii. Yupo wapi? Yupo wapi na anafanya nini? Sio haya maneno ambayo tunasikia mtandaoni, taarifa rasmi pengine.
Labda niseme kwamba kuwa msanii kuna taratibu mbili. Kwamba sisi msanii yoyote anaposafiri nje ya nchi kwa lengo la kufanya shughuli za sanaa, kwa sababu huyu mimi naweza nikawa msanii nikasafiri sio kwa sababu ya shughuli za kisanaa. Sasa anaposafiri kwa sababu ya shughuli za kisanaa, kuna utaratibu wa kupata kibali cha kumruhusu kwenda huko nje kufanya shughuli za sanaa. Tuko pamoja hapo? Sasa akiondoka bila kama haendi kufanya shughuli za sanaa, inakuwa ni ngumu sana sisi kujua huyu mtu ameenda kufanya nini. Lakini anaposafiri, anapoenda nje, huyu msanii anaenda nje kufanya shughuli za sanaa, ni lazima aje Baraza la Sanaa la Taifa ili tumpe kibali cha kumruhusu sasa kwenda huko nje. Na hata akifika pale airport, jambo la kwanza wakimwona hata kwamba huyu anamwaliko kufanya shughuli za sanaa, wale watu wa uhamiaji watamuomba kibali kinachomruhusu sasa kutoka Baraza la Sanaa Taifa kumruhusu yeye kwenda nje kufanya shughuli za sanaa. Lakini anapoondoka kwa safari zake binafsi, huwa hahitajiki kuja kuomba kibali kwetu. Kwa hiyo mtu kama Roma yeye hakusafiri kwa sababu ya shughuli za sanaa. Kwa hiyo alisafiri kwa safari zake binafsi.
Binafsi.
Sio hapo? Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa inakuwa ni ngumu sana kujua ameenda kufanya nini. Lakini kama angesafiri kwa shughuli za kisanaa, maana tungekuwa na hiyo taarifa na tungesema ameenda kwa ajili ya shughuli fulani.
Sawa, hamjatamani.